Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam mama, tungependa kufahamu jina lako na watazamaji wa Abuu Othman TV wapate kufahamu jina lako, lakini pia mbali na jina tupate maana tumekuona wakati tunamhoji mke wa ustadhi wa madrasatu Taqwa, wakati tumekuona wewe ulikuwa pembeni umekaa, na pengine watazamaji wakajiuliza yule aliyekaa pembeni mwenye shungi la rangi ya ubuyu, je, ndio mama wa yule mke wa ustadhi ama ndio nani? Kwa hiyo utufafanulie kidogo hapo.
Inshallah, asante. Mimi naitwa Aziza Mohamed Hassan. Mimi ni mama mlezi wa chuo hiki. Kama nikiwa ni mzazi katika wote hapa kwa umri hanipati, nikiwa kama ni mama mlezi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kimepungua nini, kimezidi nini, tuko pamoja na mwanangu au ustazi Muvumbo.
Sawa
Ndio shughuli yangu kubwa, na pia ni mwanafunzi wa madrasa hii. Na mwalimu wangu akiwa huyu ni Mwalimu Hamida, mwalimu wetu, pamoja na kina mama waliokusanyika hapa, huyu ndo mwalimu wetu.
sawa sawa. Sawa. Mashallah, shukrani sana mama. Na katika asili labda wewe ni mtu wa wapi?
Mimi kwetu ni Kondoa.
Kondoa. Sasa Dodoma hiyo au mkoa wa Dodoma.
Kondoa, mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa.
Sasa mashallah. Na imeelezwa kwamba wewe ndio mdhamini wa hapa, na kabla ya kuendelea ni kuombee Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia na kutengenezea makazi mazuri huko akhera, kwa sababu naweza kusema wewe umerudi katika asili ya ule uwanawake. Asili ya uwanawake ni ipi? Tumemwona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika vitabu vya sera imeelezwa kwamba Mtume amezaliwa akiwa ni yatima, lakini mbeleni mule ikaja ikaelezwa kwamba Mtume alikuja kulelewa na mama mmoja aitwa Halima Tusaadia, ndo alikuja akamlea Mtume katika malezi ya udogo. Lakini ukienda mbele kabisa unakuja kuta maisha yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yalikuja kushikiliwa na mwanamke aitwaye Bibi Khadija, ambaye Bibi Khadija imesemwa katika vitabu vya sira kanat dhata sharafin wa mali, alikuwa ni mwanamke lady boss, yani mwanamke mwenye mali nyingi kwa wakati huo katika mji wa Makkatil Mukarrama. Na pamoja na mali zake na wadhifa wake na ukubwa wake, kama hapo umeeleza kwamba hawa wa mama wenzio wewe ndio mkubwa, umeeleza hivyo. Na yeye Bibi Khadija alikuwa ni mkubwa si mbele ya wa mama wenzie, hadi kwa mtume mwenyewe wa Mungu, maanake alimtangulia takriban miaka 15. Na Bibi Khadija alithubutu kukabiliana na mtume, kuishi naye katika wema, kumfadhili katika mambo yote. Sasa tukirudi kwako, ukiwa wewe ndo mfadhili wa madrasa hii, twasema umerudi katika lile ambalo amelifanya Bibi Khadija. Bibi Khadija alisimamia maisha ya mtume, lakini wewe tumeona unasimamia maisha ya wanafunzi, maisha ya mwalimu wetu katika upande wa eneo hili la madrasa, lakini pia na wazazi wenzio ambao ni Waislamu wenzio. Katika hili tukupongeze sana, na kama kuna watu pia wahitajika waombewe dua sana, basi ni pamoja na wewe. Mwenyezi Mungu, una watoto
Ndio.
wa ngapi?
Na watoto 6, ila mmoja amefariki mwaka huu mwezi wa 8. Kuna mwingine yuko pale, yule pale. Yule pale.
Yule. Sawa. Mama yetu amesema na watoto 6, amebahatika kupata watoto 6. Mmoja ndo ametangulia mbele za haki.
Juzi tu mwezi wa 8.
Mwenyezi Mungu amrahamu. Sasa nirudi tena katika hili la kwamba tulivyoona mama yetu maisha yake hayo ambayo ameyaeleza kwamba yeye ni mdhamini wa hapa wa madrasa na kwa namna ambavyo tumemsikia, lakini pia kwa alaka hii ya tabia aliyokuwa nayo na maisha aliyojichagulia haya, nirudi kwa watoto wake waliobaki mbali na yule aliyetangulia mbele za haki. Katika hawa watoto waliobaki, lakini si hao tu, na hata kwa mtazamaji wa Abuu Othman TV hii akiichukua inaweza ikamfaa katika maisha yake, ni kwamba Mama yetu huenda ama ndo hakika tuseme akawa ana mali. Ana mali kwa sababu aishi mtu katika sehemu ila atakuwa ana kitu pale katika sehemu. Kwa hiyo ikiwa ana mali, atusemelei kwa ubaya, amekuja amekufa, watoto hukusanyika katika maandalizi ya kusema kwamba tutamzika mama ama tutamzika baba yetu, mzazi wetu, lakini baba alikuwa na kadha, alikuwa na kadha na kadha, mama alikuwa na mali hii, tuna nyumba Bunju, tuna nyumba Kawe, tuna nyumba wapi. Wanakaa kujadili namna gani ya kugawa, na ni katika sheria ipo ya Kiislamu watu wagawane vile vilivyoachwa na wazazi wao kwa maana ya urithi ama urathi. Lakini wanasahau wenye kugawa urathi na wenye kugawana urathi, wanagawana mali lakini wanaacha tabia za mzazi wao. Sasa tunachowafahamisha watoto wa mama yetu huyu na sisi wengine wafuatiliaji wa Abuu Othman TV ni kwamba mbali na kurithi mali zilizoachwa na mzazi wenu marehemu baba yenu mama yenu, lakini pia na zile tabia njema alizokuwa nazo mzazi wenu nazo pia ziwekwe katika fungu la urithi. Ikiwa sema bwana, ile nyumba ya Kawe ya mama yetu atarithi kaka yetu fulani katika tumbo letu lilozaliwa. Haya, zile tabia za mama yetu alikuwa akidhamini madrasa, akidhamini walimu wa dini, tabia zile na mienendo zile arithi mtoto nani? Mmenielewa watazamaji? Au kwamba tuarithi zile mali tu alafu hizi tabia twamwacha aende nazo kaburini. Kwa hiyo hili ni somo nalo tunalitoa kwamba mbali na kurithi vile atakavyokuwa navyo mama yetu ikifikia amepata faradhi ya umauti, lakini pia tuje turithi tabia alizokuwa nazo ambazo ndo hizo za kuwalea watu wa madrasa na kadhalika kama ilivyotajwa. Kwa hiyo mtoto ambaye upo wa mama, ujumbe uchukue huu. Ikitokea umekufa wewe ndio tutasema umekufa. Akitangulia mama, basi ujiandae kurithi haya ambayo yeye ameanzisha. Mbali na kwamba utarithi kwamba kuna nyumba yetu hapa Ubungo tuna hivi na hivi, lakini pia kama watagombana ndugu zako wagombane, wachukue watakavyochukua, lakini sema mimi narithi hii tabia ya mama, nyi chukueni hivyo. Urithi wangu mimi ni hii tabia ya mama ambayo ameanzisha madrasa na mpaka leo hapa Ubungo zikitajwa madrasa kubwa na hii hapa Taqwa. Kwa hiyo kwa muktasari wa maneno mi niseme tumetoa somo hilo, na somo hili umelitoa wewe, mimi nimefafanua. Maana saa nyingine unaweza kawa kuna darasa wewe unalidarasisha lakini hujui kama ni darasa. Kwa hiyo nimekuja kama kulifafanua kwamba mama yuko katika kupigania jihadi, kuhakikisha dini inasomwa hapa Ubungo Maziwa, kuhakikisha walimu wanaendelea au kuendeleza utaratibu wa dini na kuhakikisha wakina mama wanashikana kwa pamoja. Turudi kwa kina mama huku watu kwa pamoja. Mnasemaje kuhusu hadhara yenu ya mwaka huu kwa neno la pamoja? Yani mnasemaje na viongozi wenu hawa wamewakilisha, lakini kwa neno lile la pamoja nyinyi mnasemaje kwenye hadhara mwaka huu? Viongozi wenu mna wasapoti katika walioyasema, na binafsi yenu mkiwa kama ndio waumini, maana hawa ni viongozi. Kukiwa na imamu basi nyuma kuna maamuma, kukiwa na maamuma nyuma mbele kuna imamu. Kwa hiyo maimamu wenu wako hapa mbele, wamesema walioyasema. Nyinyi ambao ndio maamuma wa hawa kina mama zetu ambao viongozi wetu wa upande wa kina mama darasa hii, nyinyi nanyi mna lipi la kusema kwa pamoja kwa maandalizi ya hadhara yenu ya mwaka huu? Sauti tu ya pamoja, chochote kile mseme, labda tumejiandaa kama ilivyosemwa hivyo na hivyo, tunawapongeza viongozi wetu, maneno kama hayo.
Tumejiandaa kwa waliosema viongozi wetu, tuko na pamoja, tunafundisha sio kawaida mwaka huu kufanya
Sawa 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 sawa. Basi shukran, shukran wa ndugu watazamaji wa Abuu Othman TV. Tulikuweko Madrasatul Insafu hapa Ubungo, Madrasatut Taqwa Al-Insafu tulikuweko jana Ubungo Msewe Golani. Sasa jana tu ndio tumetoka pale, basi lile neno ndio limenikana mmelitaja, na kwa kuwa pale ni Ubungo na hapa ni Ubungo, hii ni Madrasatu Taqwa Ubungo Maji.
Chini ya Ustadhi Mvumbo Mbwana Chuma. Na hapa mbele yetu tulikuwa na mama yetu, mlezi wetu, mdhamini wetu, na hapo mbele tunaye ustadhati ambaye ndio mke wa shekhe letu, na mbele yetu huku pia tunao kina mama ambao wao ndio wana mama wa madrasa yetu hii ya Taqwa. Na jengine la kumalizia ni kwamba tuwaombeeni Mungu, nyinyi watazamaji wa Abuu Othman TV, mwaombee Mungu sana hawa mama zetu, kwa sababu ukirudi katika asili dini imeelezwa katika vitabu kwamba awwalu man amana bihi minan nisai Khadija. Mbali na kwamba Bibi Khadija ndiye alikuwa akimlea Mtume, lakini pia katika walioanza kuamini dini ya Mtume Muhammad katika upande wa kina mama ni Bibi Khadija, ndio alikuwa safu ya mbele kabisa. Kwa hiyo na wamama yetu hawa tuwaombee Mungu kwa haya wanaojitoa kwao, umaskini wao, utajiri wao waliokuwa nao, hali zao hizo hizo, tuwaombee Mungu awadumishe katika mambo haya ya kheri, awape umoja wenye manufaa na Uislamu katika jamii pia, lakini pia wamshike mwalimu ukweli wa kumshika. Yaani tusimshike mwalimu nusu nusu, kwamba tumeona katika madrasa nyingi umoja wa kina mama upo. Kila madrasa unakuta ina umoja wa kina mama na kina mama, lakini umoja ule wa kina mama baadhi ya madrasa zetu unakuta umoja ule haukusanyiki ila kwenye mahafali ya Maulid. Watu ndio wakusanyika, wanaangalia kwamba ule wali utaliwa vipi, utachambulika vipi. Lakini karibuni miezi 11 nzima ya mwaka watu hawajui pia yule mwalimu aishi vipi, watu hawajui harakati za madrasa zinaendelea vipi. Lakini hapa tuna imani hayapo hayo, kwamba watu wanamshika mwalimu kila leo, watu wanamshika mwalimu kwenye shida, lakini pia wanamshika mwalimu kwenye raha. Baada ya kusema haya, niwatakie jioni njema.